Ila huwa kichwa kinaniuma mara kwa mara, kwa ndio maana ikasababisha nikawa na kizunguzungu.
Kuna mawazo ya kupa kizunguzungu. Hivi haya maisha ya mapenzi, hii jela yako ya mapenzi na mume wako, wewe umeridhika nayo kabisa, si ndio?
Sio jela ya mapenzi kaka.
Au unanificha mimi, si ndio?
Kwani nimekuficha kitu?
Kama huna story nyingine ya kuleta, achana na hizo mada kabisa. Maana maisha yangu sitaki mtu yeyote aingilie. Napiga mke wangu mimi.
Yeah. No, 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 no. Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu, oh, oh, oh. Kausha damu, oh, yeah, yeah, yeah. Kausha damu, yeah, yeah. Kausha damu, ah.
Haya madeni yataniua mwaka huu.
Hivi Halima, unataka niongee mpaka wapi ili uelewe kuwa hichi ninachokiongea namaanisha?
Wewe na mama tusikie tunaongea.
Nimeshakwambia sihitaji mikopo ndani ya mji wangu. Sitaki mikopo kwenye nyumba yangu. Hivi ni kwa nini hutaki kunielewa?
Kwa mume wangu kila deni ninalokupa mimi nikwambie.
Alafu usinibinulie mimi midomo kama wewe aliyekuja kukudai hela hapa. Hatujamaliza tatizo la Kinadi, unataka ulete tatizo lingine. Ina maana umezoea sana matatizo wewe, si ndio? Umezoea matatizo. Sasa kunakoendea nyumbani nitakupa talaka.
Ndio umefikia huko.
Yaani kila siku ni matatizo wewe tu. Wewe tu.
Haya madeni. Haya.
Poa, sema nini?
Oya boy, oya kaka.
Mboge na barabara keni hapo. Pamoja na maamuzi mnaingia cheche, sisi tunaingia wanchi.
Kabisa.
Mimi na bwana Mboge hapa tunaingia wanchi. Au vipi?
Kabisa.
Mda wakati tunakutana site pale.
Kule shebele mwanetu sasa ndio kule. Shebele mwanangu hapo wenyewe.
Bila kuchoka aina hiyo.
Hapo tunaguruma kwa pamoja.
Mkanifanyie kazi. Nguli aina hiyo.
Kabisa turuke mwanetu hapo.
Turuke sana.
Ah.
Wewe mama, wewe mama wewe.
Sema tumekukuta. Afadhali tufanyaje? Tumekukuta.
Wewe mama, wewe mama, wakati unakuja katika ofisi zetu za mikopo ulikuwa ni mpole kapilitoni. Leo hii takriban miezi miwili umeondoka. Hii ndio dumira, nitakuja. Sasa tumekuja uone mguu huu na wagambo, hatuhitaji maelezo mengi. Toa koto zako, tuwe kituoni. Au sio madamu?
Kama hivyo na tunahisi imeeleweka, tunakuhitaji kituo cha polisi saa hizi.
Mama jitu zima alijielewi. Wagambo kazina mwijuu yao.
Mama, hatuhitaji maelezo. Naomba utoke nje twende.
Toka nje tuondoke mama.
Mama, toka.
Toka.
Nimeelewa wanangu, ila mnisamee, hela nitaleta.
Sio ya maisha mpaka lini? Mwanaume nampenda, lakini nachoambulia mimi kipigo kila siku. Hivi kwa nini mimi nateseka kiasi hiki? Yote sababu ya mapenzi. Hivi kweli na kwetu? Na kwa nini ananipiga? Anyway, ipo siku itaisha. Ni kwa sababu tunampenda.
Vipi? Baba. Umeumia usoni.
Nimeumia ndio, kwa sababu jana nilianguka.
Ulianguka eh? Toka unazaliwa hauna ugonjwa wa kifafa wala degedege. Uanguke kwa sababu gani?
Ni kweli kaka, lakini jana nikawa nasikia kizunguzungu kwa nikawa nimeanguka.
Aya, kuna mawazo gani yakupa kizunguzungu wewe?
Sina mawazo yote, ila huwa kichwa kinaniuma mara kwa mara, kwa ndio maana ikasababisha nikawa na kizunguzungu.
Kuna mawazo yakupa kizunguzungu. Hivi haya maisha ya mapenzi, hii jela yako ya mapenzi na mume wako, wewe umeridhika nayo kabisa, si ndio?
Sio jela ya mapenzi kaka.
Au unanificha mimi, si ndio?
Kwani nimekuficha kitu?
Wewe na Sharifa mpoje?
Rafiki yangu.
Sasa kama Sharifa rafiki yako na mpaka sasa hivi anakuonea huruma wewe juu ya kipigo ambacho unachopigwa na mume wako, afa anakuja hapa unanificha, si ndio hivyo?
Ila kaka mimi sijapigwa kwa kweli. Nilijikwaa tu nikaanguka, ila sijapigwa na.
Usinidanganye kwamba umejikua umeanguka, na kitu mimi nakufahamu vizuri sana. Unaweza kunidanganya mimi wewe? Eh?
Hapana kaka, sijakudanganya.
Usinidanganye hata siku moja. Kabla hujaliona jua mimi nishaliona jua. Na ukinidanganya ndio unanidanganya, na ukiniongopea najua unaniongopea. Sasa unataka nikubali unavyonidanganya, si ndio?
Hapana kaka.
Sasa mimi naondoka. Naondoka. Ila wakati mwingine siku nyingine nitakapokuja hapa, hata kwa guta mama utaondoka tu. Haya mapenzi na maisha ambayo unayoishi kama mimi wewe ni damu yangu, siliziki nayo hata siku moja. Hilo ulielewe.
Sharifa. Huyu Sharifa naye kosa kwani kaenda kumwambia kaka? Yaani mimi kumwambia naenda kaenda kumwambia kaka. Majanga sasa haya, Mungu wangu mimi.
Chakula kitamu hiki.
Kweli mume wangu.
Mke wangu kweli unajua kupika.
Kuandalia leo ndizi hapa ule mwenyewe.
Mke wangu kweli unajua kupika. Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Weka chini kijiko. Kuna wimbo mzuri nimeutunga kwa ajili yako, nataka nikuimbie.
Kweli mume wangu. Hai, niimbie.
Sawa. Ninakiri kweli umenikamata. Ninakuruhusu milolote fanya, na siwezi kwenda chocho za panya. Kipendalo leo nakula nyama, sasa na enjoy, nitake usiku hata mchana, nakula vyote, nitake tembele ama rosti nyama, minile kwa kuchuchuma hata kusimama. Ulivyo mpole unahiana, ila zamani nishaumizwa sana kwa dharau na masimango, yani zamani nishateswa sana kumpenda iwe chanzo, yani zamani nishaumizwa sana kwa dharau na masimango, yani zamani nishateswa sana kumpenda iwe chanzo. Sasa na enjoy, sasa na enjoy, lazima sasa na enjoy,
Ah, mume wangu unajua kuimba hatari.
kipenzi sasa na enjoy, ona mwenzenu na enjoy. Nakupenda sana mke wangu,
Nakupenda mume wangu. Ndio nyimbo ulioniandalia hiyo.
nitazidi kukuimbia kila baada ya siku.
Hadi raha mume wangu na unavyoweza.
Mimi nakupenda sana,
Nakupenda pia mume wangu.
nashukuru.
Sawa, usimfikirie yule mkeo ulomwacha. Atakupa tu ma stress mume wangu.
Yule mimi wa nini yule? Kwanza sitaki hata umtaje.
Kweli.
Mimi nakupenda wewe bwana.
Kwa sasa hivi haumfikiri kabisa?
Kwa nini sasa mimi?
Basi ndo nataka hivyo mume wangu.
Hapa mimi na enjoy bwana. Mimi na enjoy.
Mimi pia na enjoy maana sio kwa masongi haya.
Ndio. Utafurahi sana.
Bosi.
Safi, haya, sasa matembezi.
Ah, sawa.
Salama.
Naomba tulia hapa.
Nipo hapa nimetulia, nilikuwa napitia pitia hapa. Naona kuna vitu vingine vinaenda sawa, vingine ndio hivyo. Kwanza naombeni mniambie safari yenu imeendaje huko?
Bwana bosi, tunashukuru Mungu tulikotoka tulitoka pazuri kabisa. Yule mtu tumemkuta kule tena amekaa kwa samaki amejiachia mangu. Sasa alivyotuona tu kastuka, kustuka ashangaa gapo kwa nyuma tukakamata kituoni. Kwa mpaka sasa yuko chini ya serikali. Yuko kituoni kiukweli.
Ina maana mmemkuta pale pale kwenye ofisi yake,
Ni kweli ndio tumemkuta na bidhaa, lakini tumemchukua kwanza yeye tukampeleka kituo cha polisi, afu mali tumezikusanya ziko store.
yuko kituoni. Ina maana mnavyozungumzia hivi yuko kituoni.
Ndio.
Kwa sababu tumemkamata tumempeleka kituoni pale, tukamkabidhi kwa maafande, tukarudi tukachukua vitu vyake pale tukaviweka store. Kwa hiyo mpaka sasa hivi vitu viko store pale.
Ndio.
Kituoni mmemkuta na mkuu wa kituo au ni
Tunakuta kwa kituo.
mkuu wa kituo na maaskari wengine?
Ndio.
Na wengine.
Ndio.
Mkuu wa kituo pale yake kama haina shida, mimi nitakutana naye, najua kwa hili mimi nitakutana naye tu.
Yupo.
Haina shida.
Sawa bosi.
Mr. Amin, kuna hili swala la Madam Juliana kuhusu ile 600,000.
Bosi.
Sijui umefikia wapi?
Epi. Nafahamu jinsi ninavyokupenda. Sio nafahamu hilo, si ndio? Mbona sikuelewi siku mbili?
Di, yani fika pia unajua mimi mwenyewe nakupenda sana. Lakini Di, mimi namuogopa mke wako ni mkorofi.
Kuhusu mke wangu, wewe asikuumize sana kichwa.
Asiniumize kichwa nini Di? Mwangalie mke wako afu niangalie na mimi jinsi nilivyo. Yule mimi anaweza hata kunipiga kunikanyaga, mimi sitaki. Di, mimi nimechoka.
Kukumiza hawezi. Naamini hivyo. Alafu wewe umemzidi kwa kila kitu. Nipe muda. Mimi nitaachana naye tu yule.
Di, maisha mimi nimeachoka, nimeachoka, nimeachoka. Di, kama unanipenda mimi nataka uje kwetu ujitambulishe, mimi ninachotaka ndoa.
Bosi, nimefuatilia hili swala. Nimelifuatilia kiukweli, na kuna mtu nilikutana naye ambaye siku alikuja naye siku ambayo aliyofuta fedha. Yule mtu akanipeleka ambako Madam Juliana. Nilipofika tu pale, nikapisha hodi, mwisho siku akatoka nje yule binti. Kutoka nje na mume wake naye alifika. Kufika, kwa hiyo palitokea malumbano kama malumbano fulani vitu hivi, lakini maelewano yalikuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo mumewe kaniambia kuwa nikae baada ya siku mbili nikafuata ile pesa. Kwa hiyo naamini pesa yetu tutaipata bosi wangu.
Hiyo mimi siwezi kujaji sana. Hiyo mimi najua bado tu ni uzembe wako kwa sababu huwezi kuonyeshwa nyumba ambayo sio. Ila Madam Nice,
Ndio kiongozi.
kuna kitu mimi napenda niongee. Hapa tunafanya kazi.
Ndio bosi.
Na kama tunafanya kazi, tutakapokuwa tunafanya kazi, tunaleta utani na mambo ya ofisi, inakuwa haileti picha nzuri.
Ni kweli kiongozi.
Kwa sababu unapokwenda kufanya kazi, fanya kazi kwa umakini. Unapomkagua mtu, mkague mtu yani kisheria ya ofisi yetu inavyotaka. Ofisi yetu inataka mkague mtu kwa njia zote zinazotakiwa.
Ndio.
Unapofika mkague kuhusu nyumba, mkague kuhusu dhamana zake, zinaridhisha, zina thamani sawa na mkopo ambao unaotakiwa kumpa. Basi ukiona imeendana ndio upitishe ule mkopo wake, kisha ndio unampa mkopo.
Ni kweli bosi. Ndio.
Mimi nivumilie siku hizi mbili tu. Nishoki nitakuja kwenu tu.
Yaani Di, kila siku mvumilie, mvumilie, mimi nimechoka.
Epi, manjoma mtu. Unajua kwambie kitu kimoja. Wewe ndio kila kitu kwangu. Yaani ndio mama mtu. Achana na mshamba yule.
Sio mshamba Di, mimi nimechoka. Mimi kila siku yaani Di, mimi nakwambia tu nione unanizungusha.
Unaniumiza sana mama mtu.
Kwani kwa vile mpenzi nauma.
Kidogo ndio. Unajua. Unajua nini?
Sasa uwezi wetu unaishia nje, mimi huo ujinga siwezi kuufumbia macho. Kwa hiyo naomba hiyo 600,000 ije. In short haijafika kama nilivyokuambia mara ya kwanza, nitakukata kwenye mshahara na nitaipunguza ndani ya miezi miwili katika mshahara. Na ikishindikana hilo pia vile vile yaani nikikuona tu unatia unyonge kwenye kukata mshahara, basi bora nikufukuze kazi. Wapo watu wengi wamemaliza ajira zao, wamemaliza mavyuo huko manini, wanatafuta kazi. Mr. Amidu, sio peke yako Tanzania hiyo ndio uliyesoma, uliosomea mambo haya. Wapo wengi hapo wanakuja kuomba kazi. Nitakufukuza kazi Mr. Amidu. Hiyo swala Mr. Amidu. Na hiyo Madam Nice sio kama mimi namtania. Mimi naongea kweli, tuna utani kazini. Mimi nikiwa bosi mimi siwezi kukununia wewe au nikanunua. Lazima tu tuna utani kazini ili kazi yetu iende. Lakini kwenye jambo la ukweli mimi sitaki masiara, Madam Nice.
Kweli kiongozi.
Kama unaamua kufuatilia kazi, tufuatilie kazi. Mimi nadhani tumeelewana. Hivi kwa nini hili jambo linanikabili? Ndoto za ajabu haziniishi. Ina maana naelekea kufilisika? Never. Haiwezekani na haitowezekana.
Pambana nalo kiume.
Yeah. No, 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 no. Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu, oh, oh, oh. Kausha damu, oh, yeah, yeah, yeah. Kausha